Naam, kwa kiduchu tu kwenye himizo letu asubuhi ya leo, tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 3 hadi wa 10 hapo jana, na leo niruhusu tusome tu kuanzia mstari huo, tusome kuanzia mstari wa pili, wa tatu, rudi tu nyuma kidogo, mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Tusome mistari hiyo mitatu peke yake asubuhi ya leo. Naam. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye himizo asubuhi ya leo. Biblia yangu inasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Naam, mstari wake wa 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, na akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema kwa amani. Niruhusu nifike tu pale na niweze kufanya hivi. Naam. Mara nyingi mpendwa msikilizaji, jana tulikuwa tunaongea kuhusiana na vile ambavyo basi wakati mwingine tunapata kwamba tumevutia vita, tumeleta vita upande wetu, vile ambavyo tumejipata katika matata, jambo ambalo tunajiuliza kwa nini Mungu, mbona umeruhusu haya? Na si kwamba Mungu ameruhusu tu, lakini tumechangia kwa njia moja au nyingine. Kwa wakati mwingine tukufika mahali ambapo unataka kufanya mradi fulani, unajitangaza, unasema mambo yako pasipokuwa na wisdom, wakati ambapo unaangalia ni nani wa kuambia, nani si wa kuambia. Wakati ambapo unafanya miradi yako ukijiendeleza, kuna watu ukishiriki nao basi unaita vita, maana watakupiga vita. Tulitambua hayo jana. Na hatua nyingine, mpendwa msikilizaji, la kuleta vita ambayo inaleta vita katika maisha haya ni wakati ambapo wewe kama mzazi unapendelea mtoto wako mmoja, wewe kama mchungaji unapendelea kiongozi fulani, wewe kama whoever, whatever, hata kama ni mfanyikazi kwa department, kwa kampuni fulani, unapendelea mtu fulani sana. Kuna watu wameuana, kisa na maana ni kwa sababu huyu mtu amegundua kwamba huyu mwenzangu, huyu competitor wangu anapendelewa sana na mdosi wetu. Kwa hivyo kuna uwezekano iwapo any opportunity comes away atapatia so and so na ataninyima, na ili hali labda mimi niko na experience kumuliko. Kuna watu wameuana hata kanisani, watu waking'ang'ania uongozi, anafika mahali anagundua kwamba pastor anapenda so and so sana. Na sometimes si kwa kutaka, ni kwa sababu kuna mtu fulani. Hata kwa watoto, wazazi tuna watoto, unapata kwamba kuna mtoto fulani ako so responsible, ukimwachia jukumu lolote, unataka kwamba aweze kufanyia jambo fulani, atalifanya, ata execute vizuri sana. Kwa hivyo unafika mahali unapata unampendelea, ukimpatia pesa atawajibika na hizo pesa na atazitumia vizuri mpaka utaona kila amefanyia. Na mwingine ukimpatia zimeisha, ukimuuliza umefanyia nini, hata sikumbuki. Anasema si dadi, unajua, si unajua, si unajua, si unajua, na pesa haziko. Kwa hiyo basi kuna utofauti, lakini matatizo ambayo tunafanya ni tunafika mahali unapata umependelea mmoja. Ole wako wa kuoa wake wengi, maana utafika mahali utapendelea mmoja kuliko mwingine. Na ndiposa wamefika mahali wale wake wenza wameamua kuua, either waue huyo mwanamke mwenye unapendelea sana, ama watakuua wewe. Najua mzee mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, alifika mahali alikuwa na wake kadhaa, si mmoja, si wawili, si watatu, alikuwa I think watatu ama wanne. Na akafika mahali na wote amewatoa katika, aliamua, sijui aliamua kwake kuwe ni pahali ambapo maana ameoa kila mmoja kwa kutoka kwa kabila la kwake tofauti tofauti, na wote akawajengea kwa boma. Unaona wale wanajenga kwa boma, mke wa kwanza nyumba ndio ile, nyingine ile, nyingine ile, akawajengea hivyo. Na baada ya kuwajengea wakafika mahali ikaonekana huyo mzee, na alikuwa mzee na ana mali yake, mzee anaheshimika vile, jako na wisdom sana. Mtu akitaka kufanya kitu akiuliza huyo mzee anajua mila zao vizuri, yani ana wisdom zaidi kwa tamaduni ya kwao. Kwa hiyo basi huyo mzee wa mama akafika akawa anapendelea mmoja. Of course whether you like it or not, we are very human, utajipata tu. Kwa hivyo akajipata tu amependa mmoja zaidi kuliko wengine, na hao wengine wakakasirika, na kila mmoja kwa hao wengine hawajui. Huyu anaenda kule alikotoka kwa kabila la kwao, anaenda anatafuta dawa ya kufanya huyu mzee ampende yeye, anakuja anampatia. Huyu mwingine akaenda kwao, ikafanyika tu wakati mmoja coincidentally, wote wameenda wanatafuta madawa za kwao kumfanya mzee awapende. Na la ajabu ni kwamba walipompatia patia hizo madawa, ni mzee ambaye alikuwa hajaokoka, kwa hivyo ruhusu tu nitoe mfano. Walipompatia patia madawa akameza, kumbe ni overdose, zote zikamchanganya mpaka mzee akakuwa zuzu.
Anakaa tu pale, hata kukianza kunyesha mvua inabidi mtoe pale nje mrudishe kwa nyumba, maana amekaa zuzu. Mzee mwenyewe alikuwa na hekima, kisa na maana alikuwa na wengi na akapendelea mmoja. Mpendwa msikilizaji, nikujuze hivi, ndiposa ni vema kuwa mke mmoja, tulia, tosheka naye, lakini wacha tusiende kule. Asubuhi leo nahisi kujuza hivi, ni vema hata kama kuna mtoto wako mmoja ni responsible upande huu, jua kwamba strength ya mtoto wako mmoja si strength ya yule mwingine. Wapende wote, maana ni watoto wako. Hata kama mmoja atakuwa kabisa anajukumika vizuri zaidi, lakini jitahidi uwezavyo kubalance. Maana ukiangalia babake Yusufu alimpenda sana na mpaka akamnunulia kanzu, hakununulia wengine. Yani anamnunulia kitu ambacho anaonyesha awe ni kabisa. Nafikiria pia alikuwa anasema kwa kinywa, mpaka ndugu zake kuzaliwa wanaomzidi umri huyo mtoto mdogo wakamchukia, wakaona haka kadogo kamezaliwa juzi ndio kanapendelewa. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, wakati mwingi tunaleta vita kwetu wenyewe ama kwa watoto wetu ama kwa watu ambao tuko nao kwa kupendelea upande mmoja na kuacha mwingine. Kiongozi, unafika mahali upendelee upande huu na uache huu mwingine. Do you know wale watu ambao unawaongoza wanaweza kasabotage, wafanye tu vitu viharibike, ndio yule ambaye unapendelea asifaulu, na hivyo basi kampuni itakuwa imesambaratika, imerudi chini chini ya uongozi wako. Kwa hivyo tafadhali jibidishe kuweka upendo sawa, jibidishe kuwa na usawa kidogo, hata kama, lakini jitahidi uwezavyo, la sivyo ndio njia mojawapo ya kuvuta vita. Unajua kile ambacho Yusufu alifanyikiwa baadaye, wakapanga kumuua, lakini finally wakamuuza katika nchi nyingine, wakadanganya baba yake kwamba amekufa. Hayo yote ni kwa sababu baba ndiye alisababisha. Mengi ambayo tunapitia, vita ambavyo tunapitia ni sisi tumesababisha. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tusiwe na upendeleo, bali tuwe na usawa. Tutendee watu haki inavyofaa, tuwe na usawa. Kwa ugawaji wa mali, mzazi unagawa mali, umesikia watu wanapigana juu ya mashamba na kadhalika, amepatia mwingine shamba kubwa, mwingine shamba ndogo, kwa sababu huyu anakaa responsible kuliko huyu. Watoto watauana, watapigana, watatendeana mambo. Mungu atusaidie, atupe hekima, tuwe na usawa na mambo yatasonga mbele, la sivyo taishi vitani. Huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Ni ombi langu kwamba Mungu azidi kutupa hekima na zaidi ya yote tuwe na usawa. Suluhisho kuu ni kuwa na usawa, la sivyo vita vitazidi. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.